Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Lugazo Decoration. Kama kawaida yetu tunapenda kuwaletea au kuonyesha kile tunachokifanya kila siku. Na kama unavyoona, huu ni muonekano wetu wa nje ukiwa uko hivi. Tunapenda tuje tuonyeshe mazingira ndani. Kazi tumeifanya finishing na huu ni wakati wetu tumemaliza kazi, tunakabidhi kazi yetu yenye muonekano huu kama inavyoonekana. Hapa ni jikoni, huu ni muonekano wa jikoni. Bado bosi wetu hapa atakuja kuweka kabati za jikoni za juu na vitu vingine, lakini kwa sisi kazi yetu ya gypsum na finishing kabisa ya taa tumeshamaliza namna hii. Huu ni muonekano wetu wa jikoni. Jikoni letu liko hivi, jiko ni kubwa, mpishi anajinafasi vizuri. Huu ni muonekano wa jikoni kama inavyoonekana, na pia sehemu nyingi sana tumeweka design tofauti tofauti, na hapa tumeanza na jikoni tukiwa tumefanyia finishing kama inavyoonekana. Huu ndio muonekano wetu wa jikoni. Tuangalie mazingira mengine sehemu nyingine tofauti tofauti kama jinsi inavyojielezea. Tukisogea hapa ni tumekuja dining. Tumekuja dining kama inavyoonekana. Na huu pia ndugu watazamaji ndio muonekano wetu wa dining uko namna hii. Kazi inajielezea, kazi nzuri kwa mahitaji ya kazi nzuri kama inavyoonekana. Ukiangalia katikati kuna taa ya blue, kuna feni na huku kuna taa nyingine kama zinavyoonekana, na vile vile taa zetu zinazima na kuwaka kama inavyoonekana. Kila taa ina switch yake kama inavyoonekana. Vile vile pia tukija hapa tunakuja sitting. Hatujasahau na rangi nzuri ukutani kama inavyoonekana. Rangi iko vizuri kabisa, finishing nzuri, imetulia. Na ukija hapa unakuja sitting. Hapa sitting ni muonekano namna hii, tukiwa tumefanya finishing nzuri kama inavyoonekana. Tukianza hapa ni eneo letu la TV kama inavyoonekana. Huku ndugu mteja atapanga picha, maua na vitu vingine, na hapa katikati ataweka TV kwa njia inchi 60, inchi 70 atakayokuwa amependa yeye. Kuja kuangalia huku kuna taa zinazima hizo zinawaka, na hizi zinazima zinawaka, zenye muonekano namna hii. Ukija juu kuna design namna hii, mpigo wa rangi tofauti tofauti, na imewekwa pamba kwa ina taa za mkanda. Sema taa za mkanda haziwaki kutokana na remote yetu, fundi wetu kaondoka nayo, lakini ziko namna hii. Ukiangalia mpangilio wa taa uko hivi, na hii taa ya kati kama inavyoonekana ni taa na ni feni kama hivyo, na ni redio pia. Sema fundi wetu kaondoka na remote, kwa hiyo hatuwezi tukafanya chochote. Muonekano wake ni kama huu, na huu ndio muonekano wa sitting, na taa zetu mpangilio wa taa uko hivyo. Taa za mkanda ndio hazijawaka kutokana na fundi kaondoka na remote, kwa hiyo hatuwezi kuonyesha vitu vingine. Ukija kwenye finishing ya rangi za ukutani kama inavyoonekana, rangi nzuri imepakwa vizuri na mafundi ambao walio bora kama inavyoonekana. Tukisogea tena huku, huu ni muonekano wa corridor. Hii ni corridor yetu yenye muonekano namna hii. Kwa mahitaji ya kazi nzuri, usisahau kutufuata Lugazo Decoration kwa kazi bora na zenye muonekano tofauti. Vile vile pia usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Lugazo Decoration ili kujionea vitu vizuri kila tunachokifanya. Huu ni muonekano wetu wa corridor. Hizi ni papi ambazo tunafyatua sisi wenyewe, yani ni mikanda ambayo tunafyatua wenyewe yenye muonekano namna hii. Tunatumia vipimo vyetu vizuri kunyosha mikanda kama inavyoonekana, na tunaikatia rangi vizuri kama inavyoonekana. Huu ni muonekano wa corridor. Vile vile tena kwa juu huku kuna design ya upande mmoja kama inavyoonekana. Hii design ya upande mmoja imeenda kote kama inavyoonekana, na pia kuna papi kama zinavyoonekana. Ukisogea huku unasogea vyumbani. Vyumba vyetu hivi tumeviweka pleni, ila tumeifanyia finishing vizuri kama inavyoonekana. Vyumba viko pleni, ila tumefanya finishing vizuri kama inavyoonekana. Rangi nzuri na mpangilio mzuri wa kazi yetu. Vile vile corridor halijaisha, imekuja mpaka huku kama inavyoonekana. Huku ndio mwisho wa corridor yetu. Nakumbusha usisahau kusubscribe na kulike pia na comment, na ili kuwa kwanza kujionea kila tunachokifanya kutoka kwa Lugazo Decoration. Bado hatujaingia chumba cha mzee mwenyewe tukaangalia tulivyofanya, muonekano mwingine tofauti. Tukiingia huku tunaingia chumba cha mzee.
Tukija hapa mapokezi, hii itakuwa ni ofisi yake. Atapanga sofa zake hapa au viti vyake vya kazini, ataweka dokumenti zake zote hapa. Atakuja ataweka TV kama inavyoonekana hapa. Bado hatujamaliza kuweka wallpaper sehemu hii, na hapa ni sehemu ya TV kama inavyoonekana. Kuna taa za mkanda zinawaka kutoka huku ndani, zimezunguka kama jinsi ilivyo. Hii ni showcase ya TV. Hapa atakaa sehemu yake nzuri, atapanga sofa zake na kazi yake kama kawaida ataendelea. Kwa kuepusha vurugu za watoto huko sebuleni, yeye kaja kujitenga huku peke yake. Muonekano mzuri, kazi nzuri kama inavyoonekana. Na huku ndio chumbani kwake kabisa. Ukisogea huku ndio umesogea chumba cha mzee. Huu ni muonekano wa chumba cha mzee, na hapa ni ukutani. Hapa atakuja kuweka TV yoyote kuanzia inchi 60, 50 au 40 atakayohitaji mwenyewe. Ukiangalia na hii ni design ya juu. Vile vile taa za mkanda zinawaka, lakini fundi kaondoka na remote kama tulivyosema. Taa za mkanda zimeanzia hapa chini, zimezunguka mzunguko wote huo kama inavyoonekana, mpangilio wa design ulivyokuwepo na mzunguko huu, na kama inavyoonekana. Na hapa fundi ajili ya kumalizia hizi taa zetu, kila kitu kipo hapa kimekamilika. Na tukija hapa ni sehemu ya mama. Hapa atapanga vipodozi anavyotaka yeye. Hapa atapanga vipodozi kama inavyoonekana. Pia hapa tutambandikia kioo kikubwa ambacho kina akisi mpaka chini huku, ambapo atakapotoka chooni kwake kule atakuja hapa sehemu ya vipodozi, atajipodoa, atamaliza, ataenda kufanya shughuli zake zingine. Kuja huku ni choo cha mkubwa. Ukija huku ni chooni. Kama hujaingia chooni hapa utakuja kuna sehemu ya kubadilishia nguo. Hapa ataweka taulo na vitu vingine. Atapanga taulo na vitu vingine baada ya kutoka chooni kwake huku kama inavyoonekana. Design hizi tuliziposti kabla hatujafanya finishing, na wakati huu tumekuja kufanya finishing ya kazi yetu, na kazi yetu tumekabidhi namna hii. Hapo ndo tumekabidhi kazi yetu ya finishing. Tunashindwa kuwachukulia video kwa nje kwa sababu hii video tumechukua usiku, na nadhani kwamba tukifika mchana tutachukua video ili kuwaonyesha na nje kuko vipi. Karibuni sana, asanteni.